Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Diamond na Zuchu.
Okay. Okay.
Jamani, naona bwana sasa hivi Mange Kimambi anatumia nguvu kubwa sana kupromote hii couple.
Asiwe ameshaonyesha.
Yeah?
Watu wanasema kwamba Diamond ndo msanii pekee Tanzania ambaye ana matukio mengi ya kistaa.
Sawa.
Ni kwamba kwa Tanzania hii hakuna msanii mwingine ambaye ana matukio mengi sana ya kiusanii usanii. Wapo waimbaji ni wengi, wapo ambao wanaifanya vizuri, wanaimba, lakini mtu ambaye ana matukio, anasikia inaweza katengeneza story nchi nzima ikasimama ni Mondi kwenye masuala ya kisanii kisanii. Ndio maana hata Mange pia anaenda anaamua kuwa karibu, Siba ameamua kumshabikia kwa sababu pia ni mtu ambaye ana trend sana, anafuatiliwa na watu wengi, vitu kama vile. Ndio sio kwamba huyu jamaa niishi naye.
Sasa Mange Kimambi bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa video mbili ambazo zinamuonesha Diamond na Zuchu wakiwa wana perform na nini. Mara ya kwanza ameposti hapa video ambayo ilikuwa walikuwa Element pale, lakini vile vile akaja tena akaposti video ambayo jana walikuwa kwenye Yacht Party, au sio?
Yes.
Ameziposti hizo zote, tuziangalie hapo.
Baba na mama Aristote, baba na mama wapenda nao Aristote. Baba na mama, mama kafika Aristote, wafanye mavitu. Baba anamchukua mama, anamsogeza mbele kidogo Aristote. Aha, aha. Mama anampa baba, mama anampa baba, mama anafanya kumfinyia mama, mama anamfinyia baba, mama anamfinyia baba. Zuchu anayaweza Aristote, kamteka Diamond. Aristote, watu tuna enjoy mapenzi moto moto kwenye yachi. Aristote, watu tuna enjoy.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema hottest couple in Africa kwa sasa.
Kwa sasa. Kapo ya moto kuliko zote kwa sasa hivi.
Hapo akanyosha mikono juu akasema nawapenda, nawapenda, nawapenda mpaka nawapenda tena. Wengine oh, unawapenda sababu Mama Dangote hamtaki Zuchu. Wengine oh, unampenda ili umboe Zari. Ingekuwa nataka kumboa Zari, basi ningependaga kapo ya Diamond na Tanasha. Wengine oh, Zuchu kakutupia jini zoazoa, maana huwapendagi mademu wa Diamond Platnumz.
Kwa Zuchu kamtupia jini zoazoa. Niliona mtu mmoja alimwambia hivyo Mange kama kwamba anakojoa. Alimwambia Zuchu kakutupia jini zoazoa, yani maana yake lile jini huwa inapatikana pwani. Yani kwamba nataka wote wanipende. Kwa hiyo jini ukishatupiwa maana yake liwalo na liwe utampenda Zuchu. Kwa hiyo Mange Kimambi akacheka sana akasema nakojoa mimi, siwezi kulogwa na mtoto mdogo huyo.
So Mange Kimambi pia anasema laiti kama angekuwa anataka kumboa Zari the Boss Lady, basi angependaga sana kapo ya Diamond na Tanasha.
Na Tanasha ili amweze kumuumiza, lakini hakuwahi kuipenda.
Hivi hakuwahi kuipenda?
Hakuwahi kuiseni kukaa na kuisifia si ni nini nini.
Okay, couple bora.
Kwa lakini sasa hivi kwa mara ya kwanza anasimama na Mondi pamoja na Zuchu na anamsifia Zuchu kwa kwamba wamepata mwanaume na Mondi amepata mwanamke.
Huyu hapa sasa kwamba hii kapu nimeikubali. No, Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba hii kapu nimeikubali tu kwa sababu wako very very sexy. Anasema na wanapendeza sana kwa pamoja. Na hii inatuonesha kwamba kiukweli wako kwenye penzi la kweli. I wish Esma na Mama Dangote wangeacha tu wapendane tu. Ingependeza sana kama Esma na Mama D wangewasapoti mama, maana Diamond anaonekana ni mtu mwenye furaha sana. Anasema kwamba na hiyo ndo ingekuwa furaha ya ndugu wa Diamond Platnumz kumuona mtoto wao yuko na furaha kama kweli wanampenda ndugu yao.
Okay. Kwa hiyo ndio ingekuwa dili kubwa sana, ingekuwa ni issue kwamba Mama Dangote ya kwamba sisi tunachotaka sisi mtoto wetu awe na furaha na furaha yake amepata kwa Zuchu.
Kwa Mama Dangote na Esma awe na furaha.
Kwa hiyo tunamuomba tu aendelee tu, una bless kama mama.
Sasa kwamba wengine anaendelea kwa kusema kwamba oh, wengine wanadai eti oh, Diamond anamkwepa kwepa sana Zuchu. Hiyo sio kweli bwana. Nachokiona ni kama Diamond anaogopa kuleta hii relationship kwa social media, maana ameshaona jinsi social media imeharibu relationships zake. So I think anajaribu kumprotect Zuchu na public opinions. Anasema ila Zuchu ndo kama anashindwa kujizuia kwa Diamond Platnumz.
Kwa hiyo Mange anamdefense Diamond kwamba sio kama anamuogopa, ila anachofia ni kwamba kuweka mahusiano yake public, kama kwa sababu yote alikuwa anayaweka wazi, mwisho wa siku aliambulia kuachana vitu kama vile. Kwa hiyo anasema kwamba Zuchu hataki tena kumweka, lakini sasa kama kashamweka, sasa amweke mara ngapi? Kama Dimange unajua ni mpenzi wake, mtu hata si mtu, watu mpaka wanakuwa wanasema nasikia eti Zuchu siku hizi anatoka na Mondi. Kwa hiyo watu yani mpaka wanasikia sikia. Kwa maana yake hiyo tayari iko ishafika public tayari hiyo, hamna kufichana hapo.
Sasa kwamba kwa nini Zari tu Hamisa umeshamsahaulia wapi?
Hamisa hajawahi kuwa na Mondi, yani hajawahi. Unajua ni sawa na wewe una mke lakini ukaenda kutembea na mwanamke mwingine, yule mwanamke akambebesha mimba. Kwa sababu Hamisa hajawahi kutambulishwa kwamba huyu ni mpenzi wangu nini, wakawa sehemu wanatembea yani hivi nini, hata kwenye mayachi kama anavyoonekana Zuchu, hajawahi kupata nafasi kwa Mondi. Kwa hiyo hapa alikuwa tu ni mpenzi wake, lakini wa kimya kimya, wa pembeni. Kwa ndio maana huwa hata watu hawamhesabu kabisa, yani kwamba katika wapenzi ambao washakuwa na Diamond ambao akajulikana, utasikia Wema Sepetu, utasikia Tanasha, kina Zari, lakini Hamisa hataji kwa sababu hakuwahi. Ndio maana ambao wanasema kwamba picha tu ya Hamisa na picha ya Hamisa na Mondi ya pamoja za kimahaba mahaba zile haipo. Haipo hata moja nakwambia. Sasa labda kama zipo ila huwa hawataki kupost, lakini kwambia tafuta utafuta utakutana na Salome tu.
Kwa hiyo picha za Diamond na Hamisa waleta Salome.
Unaita Salome unachukua kwenye Hamisa, kwenye Salome vitu kama vile, lakini za pamoja.
Au kale ka video ambako Rusi alikuwa anatokaga out.
Ya, si ndio wanapitiana kwenye gari wanaenda kupima CDNA, sijui wanaenda wapi.
Hamna, hiyo alikuwa anatoka out.
Ile ambayo alikuwa na mtoto eh? Yao hiyo, yao. Yao.
Sasa kwa nini Hamisa naye asimbane hapo hapo?
Kwa nini piga picha?
Tupige picha hiyo.
Ukuta unakatazwa, unafikiri pia tuma picha.
Pige picha ya nini?
Mwacha sema mambo yako na kama shindo mtu nitashuka. Haya bana, baba dia, twende basi.
Sasa kwamba hawa ni mzee Yusufu na Leila Rashidi waliochangamka.
Kama ni mtaarabu au
Sasa kwamba hivi huyu Leila Rashidi ndo mke wake mzee Yusufu.
mke wa Yusi ya.
Watu sasa wanaimba taarabu wale.
Ya fundi yale.
Sasa kwamba watu tushaongeza mauowowo, halafu Mondi ghafla anabadilisha testi. Sijapenda kwa kweli.
Kwa hapo unamchamba nani Zari? Nani Hamisa, Tanasha. Kwamba Diamond watu wamejitengeneza mashepu. Mwisho wa siku Mondi anaamua kwamba sasa nichukue mtoto mmoja mwingine tofauti na
Sasa kwamba shida Diamond akianzaga kuimbaimba nyimbo za kusifu mapenzi yake ujue suni kinawaka. Kwa Tanasha tuliambiwa tunaona gere, Zari ayena ayena, Hamisa kaimbiwa Salome, lakini leo wako wapi?
Hamisa hata kuimbiwa. Yeye Hamisa aliimbiwa. Alikuwa video vixen.
Hamisa kuimbiwa.
Hakuimbiwa yeye. Zari ndio ilikuwa kama vile harusi hivi.